Dhahiri shairi sasa kwamba nafasi ya Simba kuchukua ubingwa iko wazi, na sasa hivi Yanga anamzidi Simba alama 2 tu. Maana yake Yanga akidraw mchezo mmoja au akapoteza mchezo mmoja, njia nyeupe kwa klabu ya Simba kuchukua ubingwa. Niseme tu Dr. Mohamed Hamisi, nikiwa na akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu yoyote, Simba mwaka huu wa 2026-27 ndio bingwa wa NBC Premier League. Mbia Selemani Mwalimu Gomez ni top top class. Ukizungumzia washambuliaji hatari barani Afrika, Selemani Mwalimu ndio mshambuliaji namba 2 baada ya Fiston Kalala Mayele. Hakuna kama yeye hapa Tanzania, ni mshambuliaji namba uno, namba 1 Selemani Mwalimu. Hakuna mshambuliaji hatari kama Selemani Mwalimu. Si mnaona ameingia tachi zake mbili tu, amegusa mpira mara mbili, ana score bonge moja la goli ambalo limefanya Simba kuondoka na ushindi wa bao 3 pale kwenye uwanja wa Mashujaa. Selemani Mwalimu is a gifted player. Yusufu Ali Kagoma, mmeona kwenye ardhi ya nyumbani, kawaambia watoto wa Gungu, njooni mnione hapa Lake Tanganyika, Maweni hapa naposumbua dimba. Yusufu Kagoma leo amewapa raha waha wenzie wa Kigoma. Yusufu Kagoma, upepewe, we ni kiungo mkabaji wa daraja ya juu sana.
Tumeshinda goli 3 dhidi ya Mashujaa. Wanasimba tumefurahi, wanasimba tumeenjoy. Kuna kijana mmoja leo alikurupuka asubuhi. Oh, sijui Simba leo atafungwa, atafungwa leo atatoka kwa Mashujaa. Wewe unajua Simba vizuri. Yaani umeamka tuko na msuli wako asubuhi. Simba atatoka na Mashujaa. Wewe sikiliza. Sikiliza kodi. Sisi tunautaka ubingwa wa ligi kuu. Ili tuwe mabingwa lazima sisi tushinde mechi zetu na kuhakikisha Yanga lazima apoteze mechi zake. Narudia, sisi tumekuja tunautaka ubingwa wa ligi kuu. Ili tuwe mabingwa lazima tushinde mechi zetu na kuhakikisha Yanga anapoteza game zake na tucheki na mtu. Tumekuja KMC kwa ajili ya kazi hiyo moja tu. Tumekuja KMC kwa ajili ya kusalimiana na wachezaji wa Yanga, kuwapa salamu. Yaani tunaona tuko nao mbali sana na wachezaji wa Yanga, tuwasalimii, hatuonani, hatupeani salamu. Kwa hiyo tumekuja karibu karibu uwanja mmoja, tuwe tunasalimiana tu. Bamnyeto, mambo vipi? Bamnyeto, hasareku. Diara, hai, mambo vipi Diara? Ndio kazi leo tuleta pale KMC. Tumekuja KMC kwa ajili ya kusalimiana na wachezaji wa Yanga, salamu tu, sio kitu chengine. Ya sisi tunataka tu salamu, ule ukaribu na wachezaji wa Yanga tusalimiane, nini mikono, nini tunapeana mikono. Ndio kitu kilichotuleta sisi KMC kuja kusalimiana na wachezaji wa Yanga, sio kitu chengine. Kama hivyo tunasalimiana na Bamnyeto. Bamnyeto, how are you? Diara, hi, how are you? Okay, no problem, no problem. Ndio kazi leo tuleta sisi kusalimiana na wachezaji wa Yanga tu. Kazi ni moja, lazima tushinde game zetu na kuhakikisha Yanga lazima apoteze game zake.
Hivi bado mnamfananisha Chama na vitu vyetu vya ajabu eh? Hivi nafsi haiwasuti haiwaumi kabisa kumfananisha Chama na vitu vya ajabu? Kama yeye ni mwana Simba, hebu itikia amini. Yeye Mwenyezi Mungu mjalie Chama huu msimu mpaka uishe, asije akapata injury yoyote, aendelee kuperform hivyo hivyo na azidi kuperform zaidi ya hivyo mpaka msimu unaisha. Sema amini kama yeye mwana Simba. Acheni kumfananisha Chama na vitu vya kijinga nyinyi. Chama unatuvuruga sisi mashabiki wa Simba. Hatujui goli gani ndo tulifanya liwe goli bora, la kuchopu, tikitaka ama kona goli leo. Unatuvuruga Chama ujue. Sisi kama mashabiki wa Simba unatuvuruga, hatujui tushangilie nini tuache nini.
Hiyo hiyo ilofungwa.
Yaani hatuelewi kabisa. Hizi raha unazotupa Chama hizi zisiishie leo tu, endelea kutupa kila siku. Mnamfananisha na matatizo, mnamfananisha na uchafu. Mheshimuni. Yaani kama ana miaka 18 huyu Chama, yaani vile anavyotaka yeye ndo mpira unatii. Unajua ukimwangalia Chama unamuona kama Pedri yule wa Barcelona. Ah, kuna dadeki Chama. Afrika nzima hakuna kiungo kama Chama, mimi nakwambieni. Yaani wale wenyewe walikuwa wanamfanisha Chama na matatizo, nafsi zinawauma sasa hivi. Unamfanishaje Chama na matatizo? Haya, full time Mashujaa hajafungwa kwa hata mechi moja. Leo Chama kaja kuimaliza mechi. Udadadeki na steka langu la mchongo Selemani Mwalimu. Chuma tatu safi kabisa. Clatous Chota Chama chuma 2, Selemani Mwalimu chuma 1. Acheni kumfanisha Chama na vitu vya kijinga nyinyi. Kwa na adabu kabisa. Bado pointi 2. Zilikuwa 5, leo tumeshinda, bado pointi 2. Mtani.
Tutakushusha tu hapo kwa njia yoyote, utashuka tu. We haya.
Mimi naambieni ukweli, dhambi sio mpaka uue, dhambi sio mpaka umtukane mtu, dhambi sio mpaka eti labda ukazini. No, kuna dhambi zingine kama hizi za kujitakia kabisa. Level ya Chama kwa hii ligi ya Bongo sijawahi kuona compete naye, sijawahi kuona mtu ambaye anacheza namba 10 au namba yoyote ambaye anacheza Chama wa kuweza kumfananisha naye, hakuna. Au ambao mnalazimisha kukompiti nao, wanangu, mnajitafutia dhambi za bure. Chama ni mwalimu, Chama ni lecture, Chama ni master, anatakiwa atoe funzo kwa hao watoto ambao mnalazimisha kukompiti nao. Uwezo wa Chama uko juu sana, unaelewa sijui. So ambao mnamfananisha Chama na Okello, mnamkosea heshima sana Chama kiukweli kabisa, japo mimi Yanga, lakini kwa namna ambavyo anavyocheza Chama sijaona namba 10 wa kuweza kukompiti naye kibongo bongo, sijaona kiukweli kabisa, kwa sababu uwezo wa Allan Okello haujafikia hata uwezo wa Faisal Salum. Uwezo wa Allan Okello hajafikia hata uwezo wa Aziz Ki. Alafu taka kufananisha uwezo wa Chama, yani ili uweze kumfikia Chama lazima upite kwa Faisal, ufike kwa Aziz Ki, ndio nafika kwenye uwezo wa Chama. Chama ni next level, Chama ni level nyingine, eh? Mwanangu, hawa Simba wanajua, Simba wanabonda. Watu wengi sana waliamini Simba leo wanapoteza kule, lakini Simba wameonyesha kiwango kikubwa sana game after game. Chama sasa, Chama hii ni mechi yake ya tano, kila mechi ni man of the match, mechi ya tano, alafu game zote yeye ndo man of the match. Sijaona sio wa kumfikia, wa kumkaribia japo robo. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Paul Makonda, mheshimiwa, tunakupenda sana, fanya chapu umbadilishie uraia huyu mwamba, achezee ligi ya Tanzania, achezee timu ya Taifa Stars, aweze kuisaidia nchi yetu.